Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 5 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema waliokufa ajali ya boti DRC wafikia 78. Hii ni ajali mbaya ya boti iliyotokea DRC Congo, wafikia 78 waliokutwa na umauti. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini maajabu aliyeasisi jina la Kwabinyau. Maajabu ya mtu aliyeasisi jina la Kwabinyau. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuelekea uchaguzi serikali za mitaa, Warioba aibua mapya. Huyu ni Warioba aibua mapya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini takwimu za walipa kodi za mkera Rais Samia. Takwimu za walipa kodi za mkera Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Serikali yachunguza malalamiko dhidi ya Matroni Kanosa. Serikali yachunguza malalamiko dhidi ya Matroni Kanosa. Ni nani huyo? Basi ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Lakini tambo za Boniai lienda kuzimwa leo. Tambo za Boniai na lienda kuzimwa leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ndani ya gazeti la Mwanahabari kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Dr. Pindi Chana azindua nembo ya asali ya Tanzania. Dr. Pindi Chana azindua nembo ya asali ya Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia ahimiza Watanzania kulipa kodi. Asema wanaolipa kodi halisi nchini ni watu milioni 2 tu kati ya watu milioni 65. Lakini amewataka Watanzania wengi zaidi walipe kodi ili kuchangia uchumi wa taifa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini safari ya kupeleka umeme vitongoji Morogoro ya isha. Safari ya kupeleka umeme vitongoji Morogoro ya isha ni bilioni 17.9 kutumika katika mradi huo, zaidi ya kaya 5478 kunufaika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Jumikita yavunja ukimya kufungiwa Mwananchi Digital. Jumikita yavunja ukimya kufungiwa Mwananchi Digital. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema mbunge Asenga asante Rais Samia kwa miradi ya Kilombero. Huyo ni mbunge Asenga asema asante Rais Samia kwa miradi Kilombero. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna tanzia taarifa nzito za msiba kwa wanahabari. Ni nani huyo? Ni mtangazaji Dida Shaibu afariki dunia. Hiyo ni habari kubwa kabisa, habari ya majonzi na masikitiko kwa wanahabari. Ni msiba mzito wa mwanadada mtangazaji Dida Shaibu afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie kwenye gazeti lako la Machinga. Ndani ya gazeti la Machinga lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Kuna habari inayosema Samia asifu mchango wa kiuchumi kwa sekta isiyo rasmi. Samia asifu mchango kiuchumi kwa sekta isiyo rasmi. Azindua tume ya rais ya kuthamini na kushauri kuhusu masuala ya kodi. Lakini asema imeundwa kwa ajili ya kuimarisha, kuboresha na kuweka mazingira mazuri biashara na uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari kubwa inayosema aipongeza TRA kuongeza ukusanyaji wa mapato, na Dr. Abdalla aiagiza management WMA kutekeleza maono ya Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwa gazeti lako la Wamachinga. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga ni shilingi bilioni 17.9 kusambaza umeme vitongoji Morogoro. Lakini Mchengerwa ampongeza diwani CCM kwa kutoa eneo ujenzi wa shule huko Arusha. Na Mneki asasi UVCCM na wana CCM wasikae kimya rais akitukanwa. Huyo ni Mneki asasi atoa neno kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa ni Bashe akubali kulipa bilioni 16 kuokoa kilimo Pwani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini tutaweka mfumo rahisi wa ulipaji wa kodi. Huyo ni Rais Samia asema Tutaweka mfumo rahisi wa ulipaji wa kodi, aunda tume itakayomshauri na kutathmini masuala ya kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Dr. Biteko, tofauti za dini zisiharibu uhusiano wetu. Huyo ni Dr. Biteko asema utofauti wa dini usiharibu uhusiano wetu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na bilioni 17.9 kufikisha umeme katika vitongoji 166 Morogoro. Lakini miaka 60 Msondo Ngoma kufanyika Chang'ombe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele lina habari kubwa inayosema TCU yaongeza siku 5 udahili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili gazeti lako la Habari Leo. TCU yaongeza siku 5 udahili. Lakini serikali wachimbaji wajadili akiba ya dhahabu. Serikali wachimbaji wajadili akiba ya dhahabu. Lakini Samia, mfumo wa kodi utende haki. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema mfumo wa kodi utende haki. Azindua tume ya ushauri masuala ya kodi, akerwa na idadi ndogo ya walipa kodi. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Warioba amsifu Samia kuimarisha maridhiano. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Biteko aguswa na mchango wa viongozi wa dini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako gazeti la Uhuru lenye lina habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Rais Samia afunguka mazito ulipaji wa kodi. Rais Samia Suluhu Hassan afunguka mazito ulipaji wa kodi. Lakini kuna habari inayosema Jafo FCC ziunganisheni kampuni kuleta ushindani. Rais Mwinyi ataka miundombinu kuvutia wawekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini bado kuna habari inayosema Rungu kuwashukia watakaochelewa kusalimisha silaha. Lakini CCM kutafuta fursa kuendeleza watumishi wake kielimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini ukurasa 17 ni UWT yastahili pongezi dhidi ya watafuta kiki na siasa za kitoto. Lakini Rais Mwinyi ataka miundombinu kuvutia wawekezaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania, linaanza na habari kubwa inayosema Coastal Union ya iduaza Simba, Singida Black Stars ya ichapa Mashujaa Kigoma. Lakini Kingodi ya kataa kwata la JKT Tanzania. Miaka 60 ya Msondo Ngoma kufanyika Chang'ombe. Uchaguzi marathoni 2024 yafanyika Malinyi. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Lakini habari kubwa ni ya Coastal Union ya iduaza Simba Sport Club, Singida Black Stars ya ichapa Mashujaa Kigoma. Hizo ndo habari kubwa kwenye ulimwengu wa michezo kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenye kwenye michezo linaandika Simba yapunguzwa kasi. Gazeti lako la Habari Leo linaandika Simba yapunguzwa kasi, Diarra aibwaga FIFA, Feitoto timu ya kwanza mafanikio binafsi yatafuata. Lakini Yanga Princess JKT Queen kazi ipo. Gamondi ataka uvumilivu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika nyota Yanga aanza vyema ligi kuu England. Lakini Coastal yaiharibia Simba ligi kuu. Yaani baada ya kuja na comeback ya kutosha na kurudisha magoli mawili ambayo alikuwa Simba wameanza kutangulia, hao ni Coastal Union. Lakini Nyota Stars waanza kuripoti Simba kufanya mkutano mkuu kesho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru inaandika Coastal yaigomea Simba. Coastal yaigomea Simba yatoka 2-2. Kocha Gamondi furaha tupu. Lakini kuna habari inayosema Irene Uwoya ageukia ngumi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye la Mwanaspoti linaandika hivi ni lini Coastal Yanga waibua shangwe. Lakini Mbelgiji alivyompa utajiri Chama, ni Mbelgiji gani? Basi gazeti lako la Mwanaspoti linakuletea habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema weekend ya lawama. Ni mechi kuu hizi, ni mechi za kimataifa huko England naona Arsenal, lakini pia kuna Barcelona, Bayern, Chelsea na Manchester United. Kesho inaitwa ni weekend ya lawama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe linaandika Coastal ya ibana Simba KMC Complex. Lakini Liverpool macho kwa Adayen. Hiyo ni habari ya kimataifa. Man United waandaa paundi milioni 34 kumnasa Aktürkoğlu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.